Ndugu zangu, toka, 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 toka.
Wamekata simu anko. Sasa anko, deni limekuwa kubwa.
Toka anko, toka nitakuvuruga. Toka.
Mimi nyumba yako hii kwanza mimi kundani kwanza kuna joto cha kwanza. Cha pili anko, wewe hapo ulipo mpaka sasa hivi huna hela yoyote. Nikikwambia anko nipe basi hata buku niingie hapo Segerea nikatafuta hata msosi, unagoma. Sawa anko.
Sasa anko, wewe ulivyotoka kijijini huko, wewe hujui maisha tunayoishi sisi hapa Dar es Salaam
Ni ya kijinga.
ya kijinga.
Maisha gani ya unakaa ndani kuna joto kafikiri tunaogelea mwituni anko?
Basi ungeendelea kukaa kijijini.
Yaani nyumba kafikiri tuko kwenye tanuri la moto.
Anko, kweli umenichoka kabisa, umenichoka. Wewe unajua kabisa Dar es Salaam msimu huu ni wa joto, alafu naanza kulalamika joto. Feni sio hapo, kwani feni inafanya nini hapo?
Yaani hako unavyozidi kunibishia mimi madeni yako nakata. Yaani kama kawaida yangu. Yaani wewe mimi yako wewe nimekuja hapa. Jana umenipa 2000 nikapiga kule kazi. Nataka nikupange, nikupe mbinu za kurudisha 2000 yako, unaanza kunipigia mikelele. Anko unajua imebaki 100 anko.
Sasa anko, wewe kwa nini kila tukianza kubishana tu unakimbilia kwenye madeni?
Napunguza, yaani hiyo ndio njia moja ya kuepuka madeni. Yaani sisi tuliozaliwa mwaka 1900 na kule anko. Wewe si umezaliwa 80 na ngapi huko?
Sasa anko, sikiliza mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe cha kufanya sasa hivi, hizo hela zangu mpaka sasa hivi nakudai hela nyingi sana. Hizo hela sasa najua utakuwa ulikuwa unaziweka. Nenda kapange chumba chako, alafu ndo ujue maisha ya Dar es Salaam tunaishi vipi. Wewe unakaa hapa kwangu, choo bure, maji unaoga bure, kila kitu bure.
Sawa.
Alafu naanza tena hela zangu zenyewe tena unanipangia masharti.
Wewe ulisikia wapi kwenye nyumba ya mtu choo tunalipia? Wewe anko kweli ni mweu, choo bure sawa. Choo imeandikwa ni bure. Wewe usinipande kichwani. Maswala ya kunisumbua mimi eti choo bure sijui nini nini kupanga anko nikome. Hey, anko acha basi nakutania. Kuna dili anko. Wewe si unataka madeni yako? Si unataka madeni yako anko?
Ushanikera, hebu haya, ongea.
Usijali, mimi nataka nikulipe madeni yako yote kabla sijaondoka hapa.
Nakusikiliza.
Ila swala liko hili moja. Kuna mitikasi hapa nimeipanga, kuna pesa inatakiwa ije. Na hiyo pesa ikishafika tu ikiingia mfukoni, mimi nakulipa kila kitu. Kuna kampuni moja ya mikopo wanakopesha sijui wajasiriamali, sijui misilimamali, wanakopesha sasa mikopo. Sasa mimi hapa nimeshawaambia hapa kuna 500,000 wangu. Na hii 500,000 mimi nikishaipata maana yake 300,000 nafanyia biashara, wewe nakupa 200,000. Angu si hela ya maji kabisa hiyo.
Kwanza anko, hebu kwanza ngoja nikuulize swali moja. Wewe anko, toka umefika hapa mjini hata miezi mitatu haijaisha, wewe tayari ushafahamiana nao watu. Eh? Wewe umefahamiana nao vipi? Na kila siku tunashinda hapa ndani.
Ni kampuni za mikopo anko. Yaani hao watu ukikopa tu riba yao hata sio kubwa. Riba yao wetu wanasema kwa kila 100,000 ni 10,000. Sasa kwa kila 100,000 sisi tunachukua 500,000. Kwa hiyo pale maana yake sisi tutawalipa 50,000 riba yao. Mimi nikishafanya biashara ile 500,000, miezi miwili tunapata ile 50,000 tunawalipa riba yao, afu hii tunakimbia. Jambo jepesi. Wewe usijali.
Yaani tunakimbia madeni.
Sikimbii madeni, nawalipa kidogo. Mimi wakinipigia simu sasa mimi sheria zangu nawapelekea hadi hawa huko. Nawaambia wakinipigia simu mara mbili kwa siku nakata hela. Kwa hiyo wasubiri hadi mimi niwapigie. Wakibogi tu akanipigia nakata hela. Si hapa tuna mwezi mmoja kweli deni linaisha. Yaani wewe usiwaze. Sawa. Kikubwa ni wewe tu nisaidie tu waje wachukue TV hii sijui tunaweka, yani mimi naweka tunaandikisha pale TV hiyo friji ili kochi tu. Wamesema ni vitu vitatu tu 500,000, vingine vyote wanatusamea.
Anko, huko unakoenda kwanza wewe mwenyewe ushapotea na maneno yako unayoongea. Hivi vitu hujui nimevipata vipi.
Anko kubali anko, anko, anko.
Alafu wewe yani kirahisi kabisa eti mkopo waje wachukue vitu vyangu.
Wewe sikia, anko, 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 achana na ma TV, sikia.
Eti subiri, subiri kwanza, subiri nikwambie.
Wewe si mama. Basi nikuite mama, mama mzaa chema.
We koma, mimi sio mama yako.
Sikia, anko ongea nao basi, wewe kubali, wewe ni mama yangu anko, utakataaje? Wakati juzi kati hapa mama aliniambia huyo mama yako mzima, nikasema hey. Na ulikuwa umevaa vinguo vyako vile vifupi vifupi, nikajua mama kweli. Nilivyoingia ndani nguo umebinuka hapa. Masuala mengine ya kukuita mama, wewe kubali tu, wewe ni mama yangu mzaa chema.
Ah, sawa anko wangu, mimi nishakubali, nitafanyaje sasa? Kumbe mtu mwenyewe wewe unaniita kila majina yote unaita wewe, mara nimebinuka, mara nimevaa vinguo vifupi, nitafanyaje? Si kwa vile anko wangu. Haya.
Basi hapo anko umeupiga mwingi, relax. Tunaongea nao. Simu yao hii hapa inaita, ongea nao. Wanajiita nani, branch manager.
Na halo.
Sasa
Tegemea sana kuwe na ustaarabu wewe anko wangu.
nyinyi si mnajiita branch manager sijui watu wa mikopo. Sasa sikilizeni wajinga nyie. Kuanzia leo sitaki nisikie mnaongea na huyu kijana. Kwa sababu nyinyi mnabembeleza mtu anachukua mikopo yenu, mwisho wa siku mnakuja kubeba kila kitu ndani.
Anko.
Mpaka inafikia muda mnapiga mpaka watu nyinyi ambavyo hamna akili, hamjielewi wajinga nyinyi.
Oya.
Hebu naomba niache kwanza. Sasa nawaambieni kama kuna hela yoyote ambayo ameshaichukua mtajuana nyinyi wenyewe.
Mama. Mama unaharibu mama. Mama.
Hapa hakuna kitu chochote kinachobebwa wala nini, na mkija hapa mtanikuta nishanoa mpaka na panga langu. Sasa nyinyi njoni hapa afu mje muone. Hamnitishi kwa kitu chochote wajinga nyie. Nyinyi ni kina nani?
Anko, kwani sisi tumeongea hiyo?
Yaani mimi nitengeneze maisha yangu afu nyinyi mje mchukue kirahisi tu.
Sasa anko hawachukui vyote vyote. Anko leta.
Kwani anko niache nitakupiga. Toka, toka nitakupiga. Wewe una vitu umenunua hapa ndani hapa mpaka waje wachukue.
Sasa
Wanajua jasho ninalotumia mimi mpaka napata hivi vitu.
hao ni maaskari anko.
Maaskari wamefanya nini bwana wewe? Maaskari siku hizo wameanza kuwa bwana mikopo.
Mimi nilikuwa nakutania, nimewapigia polisi. Yaani ona
Anko, tulia. Utaenda kuishi nao huko. Mnasikia nyinyi wapumbavu? Sasa kama kuna kitu chochote mnamdai, mtajuana nyinyi wenyewe huko huko.
anko, hiyo namba ya polisi. Mimi nimewapigia polisi.
Mtajuana nyinyi wenyewe huko huko.
Maskini anko unaenda kuozea jela. Mimi nitamuita nani mama?
Kama amewaonyesha kwangu mimi, basi kawaonyesha nyumba ya jirani, sio kwangu mimi. Mnikome kuanzia leo. Wapumbavu wakubwa nyie. Mnaona rahisi kuchukua, tunakuja kubeba kila kitu. Washenzi nyie.
Anko. Leta basi. Ndugu zangu.
Ndugu zangu, toka, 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 toka.
Wamekata simu anko. Sasa anko, deni limekuwa kubwa.
Toka anko, toka nitakuvuruga. Toka.